Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na haya hapa ni maajabu 10 ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Dar es Salaam Young Africans na ZESCO United kutoka nchini Zambia. Uhamasishaji ulifanyika kwa nguvu sana ili kuwakata ngebe mashabiki wa Simba Sports Club ambao waliweza kuujaza uwanja huo msimu uliopita wakati wakiwa wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo huo wakitaka kumziba kabisa mdomo Haji Sunday Manara. Pia ilifanyika kampeni kubwa kabisa ya kuyataka na kuyajaza majukwaa ya wapinzani wao ambao ni Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliingia uwanjani mapema na kufanya walichokuwa wamekipanga na kuhakikisha kuwa wapinzani wao hawatapumua watakapoingia uwanjani, na hilo lilifanikiwa kwa asilimia zaidi ya 70. Hata hivyo, Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kwa asilimia 75 kuujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuacha sehemu kidogo wakiwepo watani zao. Katika jambo la kuhuzunisha katika mchezo huo ni vitendo visivyokuwa vya kiungwana vilivyofanywa na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuwahamisha mashabiki wa Simba Sports Club kwa nguvu katika eneo ambalo limezoeleka kukaa mashabiki hao Dar es Salaam kwa nguvu na vipigo, vile vile kuwachania jezi zao walizokuwa wamevaa za Simba Sports Club na zile ambazo na wale ambao walikuwa wamevaa jezi za ZESCO United katika jukwaa hilo na kuweza kuliteka jukwaa hilo baada ya kuwaondosha na kuwapeleka eneo la juu la uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo huo ambao ulimalizika kwa magoli kuisha 1-1.
Bana, mambo vipi?
Mambo safi kaka.
Leo Yanga inacheza. Lakini wewe nakuona upo uwanjani umevaa jezi ya Simba.
Tumefika muda mrefu sana, tumeingia ndani kwa usalama, tumekaa, lakini wana Yanga, mashabiki wa Yanga wametoka upande wao, wamekuja wametufanyia fujo. Kuna watu wamepigwa humo ndani, wameumizwa. Wengine wameamua kutoka wamepelekwa hospitali. Yaani humo ndani hakuna usalama hata kidogo. Sisi ndio tumekimbia, tumekuja kuomba usalama hapa, kama tutapata tutafute sehemu ya kukaa. Hawa nao wanasema sijui mpaka wasubirie, sijui wamwambie mkubwa wao, sijui nani ndo atoe nini, atoe hiyo amri ya kwamba wanatupeleka wapi. Lakini mpaka saizi mashabiki wa Simba humo ndani hawana raha, hawana usalama. Watu huko ndani wamezagazaga, wanapigwa. Ukuta wamevaa jezi ya Simba, jezi ya ZESCO, unapigwa, unachaniwa shati. Unamwona huyu kaka yuko wapi huyu? Huyu kaazimwa t-shirt ya huyu hapa hii. Unaiona hii ni ya huyu. Amepigwa hapa kavimba unavyomuona hapa. Mdomo wote ulijaa damu huu. Ndio tumetoka tukakimbia naye tumemnyang'anya. Umenielewa? Kwa hiyo huko ndani hakuna usalama. Mashabiki wa Yanga yani wanafanya fujo hatari. Hawataki mtu amevaa jezi ya ZESCO wala ya Simba, hawataki.
Dar es Salaam Young Africans walihamasishwa kutinga taifa na vipensi na wakatokelezea kweli kweli na vipensi vyao katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ZESCO United, wakimuunga mkono kocha wao Mwinyi Zahera baada ya kupigwa faini kwa kitendo cha kuvaa pensi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ambapo waliweza kupoteza kwa goli 1-0 na kumwacha Masau Bwire akitamba kweli kweli. Uvaaji huo wa vipensi ilikuwa ni kupinga adhabu kwa Mwinyi Zahera iliyotolewa na TFF, pia kuonesha ukubwa wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TFF. Dar es Salaam Young Africans iliendelea kuonyesha ubutu mkubwa kabisa katika safu yake ya ushambuliaji, kwani katika michezo yote ya kimataifa mwaka huu hawajafanikiwa kufunga goli la muvu, bali ni penati au faulo pekee. Mfano, mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Kariobangi Sharks ulimalizika kwa goli 1-1, huku Dar es Salaam Young Africans wakifunga kwa kutumia njia ya penalti. Vile vile mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na AFC Leopards, mchezo huo ulimalizika kwa goli 1-1. Yanga ikikaribisha Township Rollers katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga Sports Club walitoka sare ya goli 1-1 na Township Rollers katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku goli la Yanga likifungwa kwa njia ya penalti. Mchezo wa marudiano huko nchini Botswana, Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa kwa njia ya faulo. Na mchezo kati ya ZESCO United na Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Yanga ndio walikuwa wa kwanza kupata goli kwa njia ya penalti na Kamusoko kusawazishia ZESCO United. Hii imesababisha baadhi ya mashabiki kujiuliza maswali mengi juu ya uwezo wa safu ya ushambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans. Katika mchezo huo, Dar es Salaam Young Africans hawakuweza kupata kona hata moja zaidi ya zile sita ambazo walifanikiwa kuzipata. Mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Thabani Kamusoko Kampa Kampa tena Alishangiliwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans naye kuwaonyesha sapoti. Hii ilikuwa kuonyesha kuwa walimpenda naye aliwapenda. Ila hakuwa na jinsi, ikabidi aondoke ndani ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa misimu minne. Kamusoko alifunga goli la kusawazisha kwa upande wa ZESCO United kwa shuti kali, wakati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakiamini kuwa tayari wameshashinda, kwani zilikuwa dakika za mwisho kabisa, zilikuwa zile dakika za nyongeza. Kamusoko alishangilia goli lake hilo, na hii si kawaida kwa wachezaji ambao wanatoka timu fulani kwenda timu nyingine, inapokutana na timu ile ya awali basi huomba radhi ama kutokushangilia, lakini kwa upande wake yeye ilikuwa ni tofauti, na hii kuleta tafsiri kuwa Kamusoko hakuondoka Dar es Salaam Young Africans vizuri, bali aliondoka kwa migogoro, hivyo ikawa kama kuwakomoa Dar es Salaam Young Africans. Baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wakifuatilia mchezo huo kupitia njia ya redio ambalo lilifungwa na Thabani Scara Kamusoko wakidhani kuwa Dar es Salaam Young Africans wameongeza goli la pili, kumbe ilikuwa sivyo.
walishangilia goli
Hii ni kwa wale mashabiki ambao si wafuatiliaji sana wa mambo, hivyo waliweza kushangilia goli hilo wakijua Dar es Salaam Young Africans wameongeza goli la pili, kumbe goli lilikuwa limerudishwa dakika hizo za nyongeza. Kabla ya mchezo, baada ya timu kukaguliwa, Yanga walijipanga vizuri na kupiga picha za kumbukumbu. Lakini kwa upande wa ZESCO wao walijivuruga na kunyoosha vidole juu, huku waandishi wa habari wakisubiri wajipange ili waweze kupiga picha. Kumbe ndio ilikuwa staili yao na wakamaliza hivyo. Kumbe ndio ilikuwa staili yao ambayo walikuwa wamepanga kuja nayo kwa siku hiyo ya mchezo huo. Aliyekuwa mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye alitimkia kunako timu ya Horoya, Heritier Ebeneza Makambo, alirudishwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa Yanga na ZESCO baada ya Thabani Scara Kamusoko kufunga goli la kuisawazishia ZESCO United na kushangilia kwa staili ya kujaza ambayo ilikuwa ni maarufu sana, staili maarufu sana ilikuwa ikitumiwa na Heritier Makambo. Hivyo watu kumkumbuka sana Heritier Makambo kwa hodari wake wa kufunga magoli. Staili ya kushangilia kwa Kamusoko ambayo ilikuwa ni kujaza iliyokuwa ikitumiwa na Heritier Makambo ilichukuliwa kama dharau na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuwa aliwadhihaki kwa kumwacha yeye na kumuuza Makambo. Ndugu wawili kutoka taifa moja la Zambia wakicheza timu tofauti. Winston Kalengo aliyeonyesha uwezo mkubwa kabisa katika mchezo huo kuliko ndugu yake Mebin Kalengo ambaye yupo ndani ya Dar es Salaam Young Africans na alisajiliwa akitokea katika timu hiyo hiyo ya ZESCO. Na hapo baadhi ya wajuzi wa mambo wakadai kuwa Winston Kalengo ndiye aliyestahili zaidi kuchezea timu ya Dar es Salaam Young Africans na sio Mebin Kalengo ambaye alionyesha kiwango cha chini. Wakati Dar es Salaam Young Africans kukiwa na Mebin Kalengo pamoja na Wakati Dar es Salaam Young Africans kukiwa na Mebin Kalengo, pia kwa upande wa Simba wenye Clatous Chama ambaye alitokea Zambia, pia naye ana ndugu yake anayechezea timu hiyo ya ZESCO United Adrian Chama, lakini hata hivyo mchezaji huyo hakuweza kuonekana katika uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam, na kitu hicho kikasababisha Simba kuwapa zaidi sapoti ZESCO United kutoka nchini Zambia. Wakati ikiwa imezoeleka kuwa Shishimbi ni kiungo mshambuliaji na Mapinduzi Balama ni kiungo pia, lakini mshangao wa wengi katika kikosi cha Zahera ni kuwapanga wachezaji hao katika nafasi ambazo si za kawaida. Mapinduzi Balama alicheza katika nafasi ya ulinzi ikiwa ni beki namba 2, wakati Papy Kabamba Tshishimbi akipangwa katika eneo la ushambuliaji akiwa kama mshambuliaji namba 2. Wakati Papy Kabamba Tshishimbi akipangwa eneo la ushambuliaji akiwa kama mshambuliaji namba 2, na hapo kazi ya Shishimbi eneo la kati ikaweza kukosekana kabisa. Wakati kila mtu akiamini Dar es Salaam Young Africans wameshashinda mchezo huo, jioni kabisa dakika za nyongeza, Thabani Scara Kamusoko akachafua ubao na kusababisha baadhi ya mashabiki kuanguka na kuzimia kwa presha. Kwa kuwa Yanga waliamini mchezo huo watashinda na kuweza kuwatambia mahasimu wao wa jadi Simba Sports Club huko mitaani katika mitandao ya kijamii, basi baada ya mchezo huo wengine walibadili kabisa njia ili wasiweze kukutana na mashabiki wa Simba, na wengine walizima data ili kuepuka kejeli za watani zao kutokutaka kusikia au kujua kinachoendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Basi hayo ndio maajabu 10 yaliyojitokeza katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na ZESCO United, na sasa tunasubiri kuona Dar es Salaam Young Africans watavuna nini mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 2019 huko Ndola nchini Zambia. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.